Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura aka ZUCHU na dada wa taifa. Hii nimetokea ni baada tu ya kamati ya mashindano ya Miss Tanzania kumwijia juu kinoma noma Zuhura kuhusu kutumia sashi ya Miss Tanzania au mkanda wa Miss Tanzania. Ni baada tu ya kutoa wimbo wake wanapambana, napambana ambao umetoka jana na unaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Kamati ya mashindano ya Miss Tanzania imekuja na kumkalia kooni na kumwambia amefanya kosa kubwa sana kutumia mkanda huo wa Miss Tanzania bila kibali au ruhusa kutoka kwenye kampuni husika ambayo ni The Rock. Lakini dada yeye amekuja na kuzungumza haya hapa kuhusiana na issue hii ya ZUCHU, na amekuja akasema hivi, ZUCHU kwenye balaa na kamati ya Miss Tanzania. Akaendelea kusema hivi, ZUCHU huwa na mkosi sana na nyimbo zake, kila akitoa wimbo lazima uwe na shida sehemu. Kama mtu hajasema kaibiwa biti au maneno, basi ndo kama hivi, hajaomba ruhusa ya kutumia jina la Miss Tanzania. ZUCHU, kabla hujatoa wimbo huo unapita sehemu husika, unaomba kwanza. Ule wimbo wa Nitasubiri ulizua balaa, kwani umetumia kanisa vibaya. Nitazunguka zunguka nao ukaambiwa umeiba mashairi ya wimbo huu, nao balaa jingine. Duh, pole sana ZUCHU. Akamalizia kwa kusema pole sana Zuhura. Haya ilikuwa ni maneno ya dada wa taifa. Ni baada tu ya ZUCHU kuingia kwenye kizaazaa kikubwa na wamiliki wa Miss Tanzania, kampuni ambayo inaenda kwa jina la The Rock. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia, wakaandika komenti zao nyingi sana, kila mmoja akisema la kwake. Na wewe ninakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema ya kwamba du, ila mimi sioni kama kuna kosa, ila kama sheria za nchi yetu zinasema hivyo, haina budi tuheshimu sheria na kuomba ruhusa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ndo matatizo ya kujiona mjuaji sana, tatizo wanafiki wanajua kila kitu, tatizo wanafikiria wanajua kila kitu na lazima wampaishe, kumbe wanamuharibu. Lakini huyu hapa alikuja akasema Diamond ana chuki binafsi na wanawake wa Diamond jamani, akaweka emoji za kucheka. Sasa mkosi upi sasa? Yaani mwanamke wa Diamond yeyote huwezi kumzungumzia vizuri isipokuwa Hamisa. Lakini huyu hapa de, hakika ZUCHU ni kweli ana mkosi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ni kweli kakosea, sijui hawa watu hawana kamati husika za kuwashauri, wanafanya vitu wakitaka wao tu, acha sheria iwanyoshe. Lakini huyu hapa alikuja akasema wamesema wazi kabisa. Lakini huyu hapa anatakiwa kuwa na kamati husika ambayo inaweza kuzunguka na kufanya research kwa kila kitu, kuanzia kwenye biti mpaka kwenye kila kitu. Kabla hajaachia nyimbo inakuwa haina makosa yoyote, sio unakuja kuachia nyimbo imeshaanza kupiga hatua, mwisho wa siku watu wanatokea wanakwambia hapa umekosea. Mnaona sasa kama hapa kavaa Miss Tanzania, wakati Miss Tanzania mwenyewe yupo na wangeweza kumlipa pesa yoyote akaenda kujiblandi hapo na yeye akapata chochote. Lakini huyu alikuja akasema kwamba acha sheria iwanyoshe, make ni wajuaji sana hawa WCB, ukitumia cha kwao huwa ni wakali mno. Ukitumia lebo ya kwao huwa ni wakali kinoma noma. Lakini huyu hapa alikuja akasema mimi hapo sijaona kosa, ni wivu tu nchi yetu hii. Huyu ni Mtanzania ametumia lebo ya Miss Tanzania, kwa hiyo ikitokea kama mimi hapa nimemuita jina mwanangu Miss Tanzania, kwa hiyo ni kosa kisheria? Hapo sijaelewa jamani. Lakini inayosemekana sio kuitwa Miss Tanzania. Kitu kinachosemekana hapo ni ule mkanda wa Miss Tanzania, ndo haki ya The Rock. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sioni maajabu yoyote hapo jamani.
Ni wivu tu wa maendeleo. Maendeleo ya mtu ni chuki kwa wengine. Ni wivu wa maendeleo. Maendeleo ya mtu ni chuki kwa wengine. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika WCB wanapambana na visivyopambanika. Kila kukicha wao wako kwenye vita jamani, wapumzisheni basi. Mambo mengine haya yanatokeaga wapi haya jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba mbona kuna watu tu kwenye nchi za watu wanatumia haya mambo na hatuoni shida yoyote, lakini kwa Tanzania ukifanya hiki ni shida, ukifanya kile ni shida. Sijui twende wapi sasa. Mtu ana brandi kuliko wao, lakini wao wanajifanya wana brandi kuliko ZUCHU. ZUCHU hapa alikuwa anatangaza brandi yao, ilikuwa inapaswa wamshukuru na sio kumwijia juu kama wanavyofikiria wao. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawa WCB acha wanyoshwe, make wanajifanya kila kitu wao wanaweza. WCB wanasema wacha wanyoshwe, maana kila kitu wanajifanya wao wanaweza. Lakini huyu mwingine alikuja akasema kwamba ameloa ZUCHU, ameloa, acha sheria ifate mkondo wake. Lakini pole sana ZUCHU Diamond bana, na wake wa Diamond ni sijui alikufanya nini Diamond huyu, maana unawachukia sana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu, hebu weka maoni yako hapo chini kuhusiana na issue hii ya shirikisho wa MISS TANZANIA kumwijia juu Zuhura. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.